Change is sweeping the country.
Karibu katika habari za kimataifa. Jina langu naitwa Jason Paul. Rais wa Marekani Donald Trump ameapishwa rasmi kuingia kwenye ikulu ya White House kama rais wa 47 wa taifa la Marekani. Baada ya kuapishwa rasmi kuwa rais wa Marekani, mengi yalizungumzwa na yeye wakati anaapishwa, lakini machache kati ya mengi yalikuwa ni haya yafuatayo. Kwanza alianza kusema na nukuu, "Nimeokolewa na Mungu kuifanya tena Marekani kuwa taifa kubwa. Uhuru wetu na hatima tukufu ya taifa letu haitakataliwa tena. Tutarejesha mara moja uadilifu, umahiri na uaminifu wa serikali ya Marekani. Muda wa miaka 8 iliyopita nimejaribiwa na kupingwa zaidi ya rais yeyote katika historia yetu ya miaka 250 na nimejifunza mambo mengi njiani. Safari ya kurudisha jamhuri yetu haikuwa rahisi. Naweza kukuambia kuwa wale wanaotaka kusimamisha kazi yetu wamejaribu kuchukua uhuru wangu na kwa kweli kuchukua maisha yangu. Miezi michache tu iliyopita katika uwanja mzuri wa Pennsylvania, risasi ya muuaji ilipasua sikio langu, lakini nilihisi wakati huo kuamini hata zaidi ya sasa kwamba maisha yangu yaliokolewa kwa sababu niliokolewa na Mungu kuifanya Marekani kuwa kuu tena. Katika miaka ya hivi karibuni taifa letu limeteseka sana, lakini tutalirudisha na kulifanya kuwa kubwa tena, kubwa zaidi kuliko hapo awali. Tutakuwa taifa kama hakuna jingine lililojaa huruma, ujasiri na upekee. Nguvu zetu zitasimamisha vita vyote, kuleta roho mpya ya umoja wa ulimwengu ambao umekuwa na hasira, vurugu na haitabiriki kabisa. Marekani inaheshimiwa tena na kupendwa tena, ikiwa ni pamoja na watu wa dini, imani na mapenzi mema. Tutakuwa na mafanikio, tutakuwa na kiburi, tutakuwa na nguvu, tutashinda tena kama zamani. Hatutashindwa, hatutashika, hatutavunjwa na hatutashindwa. Kuanzia siku hii na kuendelea, Marekani itakuwa taifa huru, huru na huru. Tutasimama kuwa ujasiri, tutaishi kwa fahari, tutaota kwa ujasiri na hakuna kitakachosimama kwa njia yetu, kwa sababu sisi ni Wamarekani. Wakati ujao ni wetu na enzi yetu ya dhahabu ndio imeanza. Nitakuwa rais mpatanishi na mtunza amani. Tutapima mafanikio yetu sio tu kwa vita tunavyoshinda, lakini pia kwa vita ambavyo tunamaliza, na labda muhimu zaidi, vita ambavyo hatutawahi kuingia. Urithi wangu wa fahari zaidi utakuwa ni ule wa kuleta amani na kuunganisha. Hivyo ndivyo ninavyotaka kuwa mtunza amani mwenye kuunganisha. Rais McKinley alifanya nchi yetu kuwa tajiri sana kupitia ushuru na kupitia talanta. Alikuwa ni mfanyabiashara wa asili na alimpa Teddy Roosevelt pesa kwa mambo mengi makubwa aliyofanya, ikiwa ni pamoja na mfereji wa Panama ambao umetolewa kwa ujinga kwa nchi ya Panama baada ya Marekani. Marekani namaanisha kufikiria hii ilitumia pesa nyingi sana zaidi kuliko iliyowahi kutumika katika mradi wa kupoteza maisha yetu ya watu 38,000 katika ujenzi wa mfereji wa Panama. Tumetendewa vibaya sana kutokana na zawadi hii ya kipumbavu ambayo haikupaswa kufanywa kamwe, na hadi ya Panama kwetu imevunjwa. Madhumuni ya mpango wetu wa hali ya mkataba wetu imekiukwa kabisa. Meli za Marekani zinazotozwa sana na hazitendewi haki kwa njia yote, sura au umbo, na hiyo imejumuisha jeshi la wanamaji la Marekani, na zaidi ya yote China imeendesha mfereji wa Panama na kuitupa Uchina. Tuliipa Panama na tunairudisha. Nitatia saini ya mfululizo wa maagizo ya watendaji wa kihistoria kwa vitendo. Hivi tutaanza marejesho kamili ya Marekani na mapinduzi ya asili ya kawaida yote ni juu ya akili ya kawaida. Kwanza, nitatangaza dharura ya kitaifa katika mpaka wetu wa kusini. Uingizaji wote wa haramu utasitishwa mara moja. Tutaanza mchakato wa kurudisha mamilioni na mamilioni ya wageni wahalifu kurudi mahali walikotoka. Tutarejesha sera yangu ya Baki Mexico. Nitakomesha tabia ya kukamata, kuachiliwa na nitatuma askari kwenye mpaka wa kusini ili kuzima uvamizi mbaya wa nchi yetu. Chini ya maagizo niliyotia saini leo, pia tutakuwa na tukiyateua makundi kama mashirika ya kigaidi ya kigeni kwa kutuma sheria maadui ya Alien 1998. Nitatekeleza serikali yetu kutumia nguvu kamili na kubwa ya utekelezaji wa sheria ya shirikisho la serikali ili kukomesha uwepo wa magenge yote ya kigeni na mitandao yote ya uhalifu inayoleta uhalifu mkubwa katika ardhi ya Marekani, ikiwa ni pamoja na miji yetu na mji wa ndani. Nchi yetu haiwezi tena kutoa huduma ya kimsingi wakati wa dharura kama ilivyoonyeshwa hivi karibuni na watu wa ajabu wa North Carolina. Walitendewa vibaya sana na majimbo mengine ambayo bado yanashambuliwa na kimbunga kilichotokea miezi miwili iliyopita. Au hivi majuzi Los Angeles, ambapo unatazama moto bado unawaka kwa huzuni katika wiki zilizopita bila hata ishara ya utetezi. Zinasambaa katika nyumba za jumuiya na kuathiri baadhi ya watu matajiri na wenye nguvu zaidi katika nchi yetu, ambao baadhi yao wameketi hapa sasa hivi hawana nyumba tena.
Hiyo inawavutia, hatuwezi kuruhusu hili litokee tena. Kuanzia leo itakuwa ni sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba inatambua jinsia mbili pekee za binadamu, mwanaume na mwanamke. Jinsia hizi hazitabadilika, ni jinsia za asili zinazobeba ukweli usiopingika. Marekani itakuwa taifa la uzalishaji kwa mara nyingine tena, na tuna kitu ambacho hakuna taifa lingine la viwanda linalowahi kuwa nalo, kiasi kikubwa zaidi cha mafuta na gesi kuliko nchi yote duniani, na sasa tunakwenda kutumia, acha tuitumie. Tutapunguza bei, kujaza hifadhi zetu za kimkakati hadi juu kabisa na kuuza nje nishati ya Marekani kote ulimwenguni. Tutaunda tena magari huku Marekani kwa kiwango ambacho hakuna mtu ambaye angeweza kuota ingewezekana kwa miaka michache iliyopita. Na asante kwa wafanyakazi wa magari na taifa letu kwa kula yao kutia moyo wa uaminifu, tulifanya vyema kula zao. Mara moja nitaanza marekebisho ya mfumo wetu wa biashara ili kulinda wafanyakazi wa Marekani na familia zao. Badala ya kuwatoza ushuru raia wetu ili kutajirisha nchi zingine, tutatoza ushuru na ushuru kwa nchi za nje ili kuwatajirisha raia wetu. Kwa madhumuni haya tutaanzisha huduma za mapato ya nje ili kukusanya ushuru, na mapato yote itakuwa kiasi kikubwa cha pesa kinachoaminika kwenye hazina yetu kutoka vyanzo vya nje. Ndoto ya Marekani itarejea hivi karibuni na kustawi. Utawala wangu utaanzisha idara mpya kabisa ya ufanisi wa serikali. Basi hii ndio maneno machache aliyozungumza Rais wa Marekani Donald Trump, ambapo alipokuwa akizungumza wakati alipokuwa akiapishwa katika hotuba fupi aliyoitoa, ambapo aliweza kuongea mambo mengi sana, lakini haya ni machache kati ya yale mengi aliyozungumza ya muhimu zaidi. Mimi naitwa Jason Paul, asante kwa kuweza kuwa na mimi.